Sasa ukiamini Kalonzo, Kalonzo in 2002 alifanya nini? Mnajua. These issues of betrayal, if someone has ever betrayed anyone, na amebetray huyo mtu akiwa na miaka yake ya uzee. Wakati Kalonzo alikuwa na betray Raila alikuwa na miaka ya around 58. Hiyo ni miaka ya uzee. So there is nothing that has changed to Kalonzo. Ni huyo Kalonzo mwenye alituambia atakuwa mtu mjinga under the planet akisupport mtu na akaenda akasupport baba. Ni huyo huyo Kalonzo mwenye alituambia yeye lazima akuwe kwa tepe. Wakati wa 2007 alipita katikati akaletea baba shida wakiwa na Kibaki. Yeye ndiye alikuwa the reason why every general election baba alikuwa anaenda ahead, because akichelewa Kalonzo akiwa na yeye ataenda kuongea. So mimi naambia United Opposition, sisi tukiwa support, it doesn't mean that we will accept any candidate. Okay, naitwa Callistus Wafula. Mimi naunga mkono United Opposition. Na jana kiongozi wa Wiper Democratic Front alikuwa na press conference. Na yeye alikuwa na press conference kurespond kwa maneno ambayo inaongelewa kwa Twitter na Facebook. Sasa jana mimi nikimuona na wale watu walikuwa wametembea na wao, mmoja wao akiwa Sonko, Governor Sonko, the former governor of Nairobi, ambaye pia ako na chama. Hiyo chama ya Sonko ilirejistiwa chini ya maji. Mimi nilikuja kuisikia tu kama inalaunchiwa ya kwamba wanalaunch hiyo chama. Hata maofisa sijui walicheki lini. So hiyo chama ya Sonko ina serve interest ya mtu ambaye sisi hatujui. Point number one. Kwa nini Kalonzo akuja atuambie haendi kwa Ruto? Ni nani huyo mwenye alikuwa ameongea, tunaweza sema ni mtu wa muhimu kwa ya either from the government side, alikuwa amesema Kalonzo anaongea na Rais William Ruto. But he confirmed our worst fear ya kwamba indeed Kalonzo was planning to join the government, either to join the government before election or after election. So mimi nataka kuambia United Opposition, kama mnapanga kufanya uchaguzi na mshinde, kama mnapigana ya kwamba mnataka kukomboa nchi, then lazima mfanye hayo maneno mkijua Kalonzo is not part of that quest to remove William Ruto, kwa sababu sisi tunaona wazi. Mkiona Sonko mnajiuliza Sonko anaserve whose interest? Na ninaweza wauliza tena, mbona Kalonzo yeye amekuwa silent? Wakati watu wamesema anaongea na sisi, hata Oscar Sudi alisema Kalonzo ni mtu mzuri. By the time unaona mwanasiasa anatacha mtu, lazima kuna maneno inafanyika in the background. Na nataka kuuliza ni Wakenya wagani watatrust Kalonzo? Kalonzo mwenye alituambia wakati the last general election 2022, early 2022, ya kwamba atakuwa yeye ni mtu mjinga sana duniani kama ataunga mtu mkono. Wakati alisema hayo maneno, Kalonzo hakumaliza hata wiki 2, alikuwa engaged na Uhuru Kenyatta, the party leader of Azimio, na akasupport baba. So ile kitu nataka kuambia Rigathi Gachagua, yeye anaweza kuwa na yeye ndio ako bitter kwa sababu ya alikuwa impeached, but anafaa ajue if we are fighting to remove William Ruto from State House, then we should not take Kalonzo as one of the frontliners who will help us to remove William Ruto. Prepare to do without Kalonzo if you want Kenyans to take you serious. I also want to speak to Edwin Sifuna. I saw you yesterday there. Sifuna know very well that you are being supported by over 6 million people from your only tribe. So tukiongeza hao watu wengine wanakusupport kutoka outside, uko na almost 8 million strong votes ambazo hauwezi siuza vile unafikiria ama usimame na mtu yoyote useme nina support mtu yoyote. Bahati huwa inakuja mara moja. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, this is your time. Hata mkionekana na Kalonzo vile mnatembea, Mnajaribu tu kuharibu ile future yenu because Kenyans have taken you serious. We want to see you engaging on serious activities. Vile ulituambia kwa national television ya kwamba mnaenda kushughulikia maneno ya manifesto. Where do you get time to come and discuss Facebook gossips? I did not expect Kalonzo to respond on issues being spread on social media. Even President Ruto has not spoken about the same. Why is it that Kalonzo is behaving in a manner that likely he seems to be working behind something that we don't know? So kwa Rigathi Gachagua nataka kumweleza, ako na mlima, yes, but you need to get a candidate who will win. Nilisema na nataka nirudie, tunaangalia which person ana command which votes, ako na constituency ya watu gani wanamsupport. Nikianza kuanalyze, nikianza na Kalonzo. Kalonzo ako na chama ambacho kiko na 20 years old. Hii chama ya Kalonzo inaongozwa na watu gani? Ni watu wake kutoka Ukambani. You can check details. Kama alikuwa anatarajia kuongoza nchi, ni mtu angejipanga kutengeneza chama yake ionekane kukuwa na picture ya national, yani a party that can show national picture. But you have formed a party which is now 20 years old. The party, the officials of the parties comes from the one region. Yourself, you have been rotating from same region as if you don't get money from Registrar of Political Parties, and you have been getting money yearly. Why didn't Kalonzo use the same money to fund people to run on that ticket across the country? Tukisema maneno ya ukabila tunaangalia, we are accusing William Ruto because of tribalism. And I agree with everybody that William Ruto is tribal. But how about the person who is now leading a political party? What the person leading a political party of the level of that Kalonzo, what he lacks is executive orders, but he has power. He's a leader, so he has already demonstrated his leadership skills. So we need to check, how have you organized your house? Have you organized your house to embrace all Kenyans, or you have formed a village party and you think because Rigathi Gachagua was impeached, and therefore because you are the most senior politician in the coalition, so you must be fronted? I think hiyo maswali ndio Wakenya wanafaa wajiulize. Kalonzo yeye anajua yeye ni mzee, lazima afrontiwe. Na mimi nataka kuambia, mkifront Kalonzo mjue Ruto ashamalizana na yeye. Alisema atawasambaratisha. Sasa kama anatembea na Gavana Sonko. Gavana Sonko mwenyewe akaunti zake za bank account zote zilikuwa frozen na serikali ya Uhuru Kenyatta. William Ruto chini ya maji ali unfrozen some of the accounts. That's why Governor Sonko is able now to move around to do political activities here and there. Where is he getting money? And if he has been allowed access of his money by this regime, wewe utakuwa ni mtu mjinga sana wa mwisho kusema ya kwamba Governor Sonko is working against this regime. So jana nikiwaona nilijua tu that is a confirmation ya kwamba Kalonzo Musyoka is talking to William Ruto. Na tukatae William Ruto ni Mkenya. Pia Kalonzo anaweza tusaidia sana kama anaweza cross tu over aende afanye kazi na William Ruto. Because it is his political rights which is not limited. Hakuna mtu atakuwa accused ukienda kufanya na president kazi, lakini kufanya na yeye chini ya maji ama tukutegemee wakati wa election tukifikiria wewe ndio utatusaidia kupigania hata haki wakati wa tunatafuta matokeo ikishatangazwa. Tunajua kila each and every election tunakuanga na issues. We need someone who is strong on principles, Someone who will never betray a cause. And that someone has been already identified. Edwin Sifuna ajue ya kwamba ile support yako nayo hapa Kenya, he has got overwhelming support across the country. Hata ukienda Central utapata watu wa Sifuna, ukienda Mombasa utapata watu wa Sifuna. Na nataka kusema Sifuna amepata umaarufu kwa haraka kwa sababu gani? Alituonyesha kwamba anaweza engage other Kenyans. Huwezi tafuta kura ya Waluhya peke yao ikupeleke mahali. Sifuna is working with the James Orengo, is working around with the Babu Owino and so many Kenyans, wakina Pauline Njoroge. Hao watu wote tukikuona na watu kama hao tunaona this is a picture that can transform the country. But a village leader will never ascend to power. Na William Ruto nilisema yeye politically is little. Is waiting for us to unveil the candidate. Mkisha unveil Kalonzo ndio mtajua William Ruto vile anapiga siasa. Sasa hajaanza siasa. Hata aliwaambia tu vizuri, "I have not started politics." Because how can you do politics and you don't know the candidate? He can't start fighting Sifuna, for instance, and you have not identified Sifuna. He can't start fighting Kalonzo. From reliable source, watu wanatuambia watu wa Kalonzo wanaongea na rais. So mimi naambia United Opposition, it is high time mtuambie, are you prepared to give us a candidate? And if you are not, jua ya kwamba William Ruto atarudi asubuhi na mapema. Na anaenda kurudi kwa sababu sisi tunamrudisha kwa kuamini vitu zenye haziko. Sasa ukiamini Kalonzo, Kalonzo in 2002 alifanya nini? Mnajua. These issues of betrayal, if someone has ever betrayed anyone, na amebetray huyo mtu akiwa na miaka yake ya uzee. Wakati Kalonzo alikuwa na betray Raila alikuwa na miaka ya around 58. Hiyo ni miaka ya uzee. So there is nothing that has changed to Kalonzo. Ni huyo Kalonzo mwenye alituambia atakuwa mtu mjinga under the planet akisupport mtu na akaenda akasupport baba. Ni huyo huyo Kalonzo mwenye alituambia yeye lazima akuwe kwa debe. Wakati wa 2007 alipita katikati akaletea baba shida wakiwa na Kibaki. Yeye ndiye alikuwa the reason why every general election baba alikuwa anaenda ahead, because akichelewa Kalonzo akiwa na yeye ataenda kuongea. So mimi naambia United Opposition, sisi tukiwa support, it doesn't mean that we will accept any candidate. Kuna candidate mkituletea tutawaambia tu wazi ya kwamba you are not ready to unseat William Ruto. Because kuna some of the candidates nawaona mnawaongelea. Ukileta Eugene Wamalwa, do you expect to defeat William Ruto? Automatically you will have lost that contest. So when we talk about Sifuna, there is Gen Z faction. Because Gen Z, they wanted someone mwenye wanaweza associate na yeye, na huyo mtu lazima akuwe mtu mwenye anasimamia maadili mema, mtu mwenye anaweza kuwa na strong political stand on principles, mtu mwenye hawezi kuwa kikeukeu, ni mtu mwenye hawezi wawacha kwa njia. Me, I can assure you Kalonzo can betray you and betray even voters. Kuna watu watabetray wale wenye wamewaunga mkono kama viongozi na watabetray mpaka voters. Sasa Rigathi Gachagua is suffering from Ruto's betrayal. So you move from William Ruto, you stick to the most betrayer in the country. I think hiyo tu ndio nilikuwa nataka kusema leo, na mimi nasema mimi mwenyewe nasimama kiti ya Embakasi South. Huko pia Kalonzo amenisimamishia mtu. Yeye anatafutanga mahali penye anaona majority ya watu wenye wanaishi hapo ni Wakamba, anasimamisha mtu. Lakini round hii nimemwambia hata kama ni Wakamba tutawaongelesha. Wakamba wanasema hao hawafanyi siasa ya ukabila sahihi. Sisi wote wa Kenya tunaishi pamoja. Kama ni mambo ya maendeleo ukileta, hakuna vile maendeleo unaweza suit a certain community. In Nairobi is a cosmopolitan area and all Kenyans are engaged in different issues. We support each other. Hata ukipata matanga siku hizi, juzi nimetoka Ukambani, next week tunaenda Kisii.
Siku nyingine utajipata tuko maybe Kitui. So sisi wa Kenya hatuna ukabila. Hiyo siasa ya kina Kalonzo ya kufikiria kwamba kuna mahali fulani watu wetu wanaishi, wacha niende nisimamishe mtu wangu hapo. Hiyo siasa ndio imerudisha Kenya nyuma. Na mimi nataka kuambia Edwin Sifuna nikimaliza, ajue ya kwamba wakati wake nyota yake imeonekana. Asipochunga hiyo nyota atapatia mtu mwingine. Wakati Masinde Muliro alikufa, hiyo spiriti ya uongozi imekuwa ikitembea. From Masinde Muliro ili shift ikakuja kwa baba ya Raila. From baba ya Raila ilienda kwa Michael Wamalwa kijana. Hiyo spirit imekuja kwa Raila Odinga. Raila Odinga amesukumana na sisi. Wale watu wamezuia Raila Odinga kupata uongozi tunawajua. Hiyo spirit ya Raila Odinga imeshift, imerudi kwa nani? Edwin Sifuna. Na ukiangalia vizuri, Edwin Sifuna when he speaks, he speaks to many souls. So most Kenyans are embracing Sifuna very fast. But I don't like the conversation whereby people are saying because Sifuna is still young, maybe in future. Mambo ya futuristic hakuna. Siasa unafanya masaa yenye huko. Hata Edwin Sifuna kama atakosana na hao wasee wote, yeye make sure ameweka jina yake kwa ballot. Ataona vile Wakenya watajitokelezea na watasimama na yeye. Jambo la mwisho, tunafaa tujue hata tukiletea mtu yoyote nani William Ruto, tunafaa tujue hizo economic ideals. For example, Sifuna alisema cost of production Kenya iko juu, kitu ambacho sisi Wakenya wote tunaona na macho. Kama Sifuna anaweza kuja tu na mpango ya kupunguza petroli, fuel, kupunguza maji, kupunguza stima, na afanye masomo ya free primary and secondary education. Akikuwa na hiyo mpango, na ninajua young people because their intention is not to steal public money, akikuwa na hiyo intention, align resources ambayo tuko nayo to reduce stima, to reduce maji, to reduce fuel, hakika so many investors will come in the country. And when you reduce the cost of production, investment will increase. So manufacturing in the country will automatically shoot. And therefore, the issue of unemployment will reduce drastically. And that is what we expect from leadership. Si tu maneno ya kutuambia story. Msituambie story ya kusema sijui nini nini nini. Kuja zero down, mtuambie what are these issues that we will hold Edwin Sifuna on. Yeye aongee vile alikuwa anasema ako na team of expertise. Wakishampatia yeye atoke from the background, a zero down, atuambie akikuwa kama yeye Sifuna akiingia kwa office, this is what we expect from him. Tunataka tuendeleze narrative ambayo itarender William Ruto irrelevant na tuweze kumshinda in 2027. Otherwise, ye mwenyewe ulikuwa nasikia anamwambia hawana agenda, wanaita tu Kasongo, sijui one term, sijui nini. Na akisema atawasambaratisha, anajua Kalonzo already anaongea naye. Anajua ametuma watu wengi kwa hiyo Linda Jamii. Caleb Amisi ni mtu tu wa Ruto. Kuna kakijana kangine kanaitwa Salasya, ako kananunuliwa chakula na Oscar Sudi kila siku. So hawa vijana wote, watu wote wenye wanajaribu kufight Sifuna, they are on payroll of William Ruto. And yesterday you saw the press conference, you saw the most close person to William Ruto akiwa hapo. Ati sasa mtu anasema yeye alikuwa amefrozeniwa account, amefunguliwa na president, alafu atoke akuja asupport Kalonzo. So kama kina Gachagua pia hawaoni haya maneno, inamaanisha hawako tayari kukomboa nchi. You are not ready to fight and win this election, because there are some things that you must know as leaders, because you have to know who are the friend of president. Sasa unahitaji nani akwambie Gavana Sonko ni rafiki ya president? Unajua.
Saa hii Gavana Sonko yeye chama yake inaendelea, imewekwa kama briefcase. Chama kuna Onyango Oloo anajaribu kuregister chama. Juzi niliona ofisi zake waliangusha zote. So vyama mingi imeshikwa. Na kama atawapea certificates, atawapea itume kwa government printer, government printer ataprint hizo certificates baada ya deadline ya IEBC. So ile kitu nataka kuambia Wakenya, we have to be very vigilant to know that it is not all about fighting William Ruto. Kama tutatoa William Ruto na tulete mtu the most tribal person, it's better we tuachane na William Ruto amalize kazi yake aende nyumbani. Na mkituambia mnataka kupeleka kiti ne Ukambani region, kiti toke Mount Kenya ishift to Ukambani. Mnaona kama Ruto hana akili ya kwenda kuambia Waluhya na Wajaluo this nonsense of people trying to pull from their sides has to come to an end? Watamsikiza? So yeye ako na shida kwa sababu ako na Kindiki mwenye hawezi msaidia, ako na shida, hana mtu yoyote mwenye anaweza weka. Akiweka Oparanya wanatoka na yeye mahali pamoja, akiweka Gladys Wanga the same. So yeye pia ako na challenges, lakini challenges ya mtu mwenye ako kwa uongozi ni tofauti na wale watu tunatafuta uongozi from the street. So I want to state here that I support Linda Mwananchi 100% under the so-called united opposition, but my worry of the same is on Kalonzo. Kalonzo will either work with William Ruto before election or immediately after election. So kama tumemfuata, inamaanisha baada ya kupiga kura tutakuwa na shida hata ya kutafuta Kalonzo ili tuendelee kufanya mambo zingine. Mambo kama ya maandamano, kama ni Kalonzo alikuwa amesimama presidency, akisema hataki, hakuna vile unaweza endelea naye. So you need to know that you need someone who is not a betrayer, someone who is strong politically, someone who has strong stand on principles to succeed against William Ruto.